Mkuu wa wilaya ya Kinondoni Godwin Gondwe amezindua mwongozo uliotolewa na Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa kwa ajili ya walimu wa shule za msingi na sekondari wilayani humo, ikiwa ni utekelezaji wa maelekezo ya Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa ya kuwataka walimu kuongeza ufanisi na ufaulu kwa wanafunzi. Hii hapa taarifa yake Hamis Suleiman.
Akizungumza na walimu wa shule za msingi, sekondari pamoja na wakuu wa shule zote katika wilaya hiyo, amesema lengo la mwongozo huo ni kuboresha mazingira ya utoaji elimu, lakini pia kuongeza ufaulu kwa wanafunzi wote wa shule za msingi na sekondari.
Ni mwongozo ambao sasa inatuonyesha namna bora ya uteuzi wa viongozi wa elimu katika wilaya yetu. Kwa hiyo kuna viongozi ambao wanateuliwa na mkurugenzi kupitia kamati maalum, kuna viongozi ambao wanateuliwa na katibu tawala mkoa kupitia kamati maalum. Kwa hiyo miongozo yote hii imekuja, miongozo hii ili kuboresha elimu yetu kwa watoto wetu wa shule za msingi na sekondari. Na sisi kama Kinondoni tayari niko pale, nimezungumza na wenzangu na tayari afisa elimu msingi na sekondari wameshaandaa tayari mikakati ya kuhakikisha kwamba tunasimama sawa sawa.
Maafisa elimu wa shule za msingi na sekondari katika wilaya hiyo wamesema mpango huo unaendelea kujenga mazingira bora na uwezesho kwa walimu, lakini pia kuongeza ari ya utendaji na ufaulu kwa wanafunzi.
Siku njema, siku tukufu kabisa kwa manispaa ya Kinondoni. Tumezindua mikakati mbalimbali ya kuimarisha elimu nchini. Tunajua sekta ya elimu ina mafanikio makubwa. Ina mafanikio makubwa ya hali ya ufaulu na vitu vingi ambavyo vimefanya vizuri kwenye sekta ya elimu, lakini bado taifa, ngazi ya taifa, wameona kuna changamoto mbalimbali ambazo inabidi zifanyiwe kazi. Na wakuzifanyia kazi ni sisi walimu, ni sisi maafisa elimu ngazi ya halmashauri, tukishirikiana na maafisa elimu kata, lakini pia na walimu kule shuleni.
Miongozo hii kinachokwenda kufanyika ni kuisimamia si kama watendaji. Lazima tuhakikishe changamoto zinazotajwa kwenye miongozo hii tunazitatua, lakini pia lazima tusimamie ufundishwaji wa watoto, ujifunzaji na mazingira ya walimu kazini yanaboreshwa.
Sisi tunaenda kuyatekeleza, na sisi manispaa ya Kinondoni tulikuwa tumeshaanza katika taratibu zetu ambazo tulikuwa tumefanya kwenye bajeti ya mwaka 22/23, tumeweka vipengele mbalimbali vya mafunzo kuhakikisha walimu wetu wanaweza kupata mafunzo. Lakini vile vile sisi tumeweka utaratibu wa kutumia ICT, Information and Technology, ambako kwa sasa kuna vituo ambavyo tumeweka kwenye shule, baadhi ya shule, kwamba walimu angalau wanaweza wakapata mafunzo, lakini tunakoenda tunapanua.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Kuelekea.